Charles, naomba nikuulize kitu. Ni lini tutafunga ndoa? Ndoa? Ndoa na nani? Yaani una mpango wa kufunga ndoa na mimi? Hebu sikia, yaani kama unafikiria kuoana na mimi basi jua unapoteza muda wako. Sawa, mimi sina mpango wa kuoa. Charles, wewe hukuniambia maneno haya kweli Charles? Okay, kuna mzigo mwingine huu hapa nakuletea unaitwa Mom and Daughter. Kwanza kabla sijaendelea, naomba niombe radhi kwa fans wote ambao walikuwa wakifuatilia stori zangu. Hapo kati nilikuwa kimya, kulikuwa na changamoto kidogo ya kiafya pamoja na kiufundi. Lakini sasa nasema hivi, nipo sana, tena nipo sana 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 tu. Huu mzigo unamhusu bidada huyu hapa anajulikana kwa jina la Stella. Alafu kuna mshikaji huyu hapa anaitwa Charles, lakini kuna mtoto huyu hapa anaitwa Michelle. Yaani historia nzima imekaa juu ya washikaji hawa hapa tunaowaona. Sasa ipo hivi, bidada Stella alitolewa kijijini na mshikaji huyu hapa anamuita David, akawa amemleta huku maskani mjini kwa ajili ya kumtafutia kazi, lakini alipofika michongo ikabadilika, akamdanganya na kumrubuni kwa ajili ya kumuoa. Bidada Stella bwana akakubali kuolewa na David, wakaanza kuishi pamoja, lakini kadri walivyoishi bwana, michongo ikabadilika. David akaanza kumfanyia visa vikubwa sana huyu bidada. Mchongo likaa hivyo, na Stella alijitahidi sana kuvumilia kwa sababu alikuwa hana sehemu nyingine yoyote ya kwenda zaidi ya kuishi kwa David. Kwa hiyo David akachukua kile kigezo cha kuzidi kumtesa huyu bidada. Sasa unajua imekaaje? Langu jina mimi naitwa Dee na hii ni Medee Media. Kikubwa usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini tani notification bell ili uweze kupata taarifa juu ya stori zote zinazokujia ndani ya Medee Media. Okay, sasa let's go. Siku ya leo David akiwa ametulia, Stella anakuja na kumwamsha, anamwambia David, sorry, naomba tuongee. Lakini David anamkaripia, anamwambia sikia, unanisumbua, si unaona nimepumzika. Lakini Stella anazidi kumwambia sorry David, kuna kitu nataka tuongee. Basi mshikaji anaamua kukaa na kumsikiliza. Hivi David, unahisi unachonifanyia ni sawa? Eti hii ndio sababu ya kunitoa kijijini kunileta hapa? Ulinidanganya utanitafutia kazi, lakini hujanitafutia. Umenirubuni, tumekuwa wapenzi. Alafu kweli unaishi na mpenzi wako, unamletea wanawake ndani na bado unalala nao. Unategemea mimi nitajisikiaje David? Lakini David anamjibu kwa dharau, nani anajali kuhusu wewe? Hebu nikuulize kitu. Auli humu ndani, sikuvalishi. Kuna kitu unanilipa humu ndani? Yaani ndani ya nyumba yangu bado unanipangia. Sikia wewe mwanamke, usinivuruge, sawa? Narudia mara ya mwisho, Stella, sikia, naomba iwe mwanzo na mwisho. Usirudie kuingilia usingizi wangu tena. Ukinikuta nimelala usinisumbue. Yaani ukirudia tena nitakuvunja hiyo miguu, fangasi wewe. E bwana, sio poa. Hebu bidada unaitazama hili kepo, niandikie kwenye comment hapo. Laiti wewe ungekuwa ndio Stella, ungefanyaje? Katika siku nyingine tena kuna mtoto anaonekana anagonga katika nyumba ya Charles. Odi, odi. Ah, wow, baba. Ah, we, toka hapa. Nani babako? We ni nani kwanza? Na umefikaje hapa? Jina langu ni Michelle na we ni baba yangu. Nani babako? Si wewe hapo? Sikia we mtoto, usiniletee laana hapa. Mimi sikujui, mimi sio babako. Kwanza toka hapa. Nimekwambia toka, twende nikupeleke polisi. Sitaki, niache, niache. Mama kaniambia wewe ndio babangu, niache. Jamani, tabu gani tena hii? Aya, shika hizi karatasi, fungua, angalia. Mwamba baada ya kufungua karatasi anakutana na picha yake pamoja na bidada aliyemzalisha miaka 5 iliyopita. Anajiuliza, Lilian, mbona kuniambia kama ana mimba? Hii picha umeitoa wapi? Mama amenipa, si nimekwambia huyo ni mama yangu. Uwe mtoto, kuwa na adabu, naomba nijibu vizuri. Nimekuuliza hapo umefikaje? He, unapingana na ukweli? Hujaona ukweli? Wewe ni babangu, haiwezi kubadilika. Nimesema wewe sio binti yangu, siwezi nikawa na binti kama wewe. Mtoto kwanza jeuri, siwezi nikawa na mtoto kama wewe. Lakini dogo anazidi kumwambia, kwa unatakaje? Eti unatakaje? Mwamba baada ya kuona kizaazaa akasema isiwe kesi, akamuuliza dogo, naomba nipatie namba mama yako. Dogo akamtajia bwana, mshikaji akampigia. Baada ya kuongea na bi mkubwa wa mtoto, Mwamba akaambiwa kuwa mtoto ni wa kwake na alimpata miaka 5 iliyopita. Du, sio poa. Baada ya Mwamba kurudi ndani, dogo anamuuliza, ehe, mama kakwambiaje? Mshikaji anamwambia, ameniambia wewe ni binti yangu. Sasa si nilikwambia? Aya, shika begi hilo, kanionyeshe chumba changu. Unasemaje wewe? Hujanisikia? Nimesema nionyeshe chumba changu. Uwe mtoto, mbona una adabu hivyo? Emtoka wewe, nitakutandika wewe. Hivyo unajihisi wewe nani uko ndani? Nakuuliza. Jamani, hawa watoto wa siku hizi, yaani mtoto ananijibu mimi hivi kweli? Kwa upande wa Stella, leo yuko na rafiki yake anaitwa Benita. Stella anajaribu kumhadisia Benita juu ya visa vyote anavyofanyiwa na David.
Lakini Benita anajitahidi kumwambia, Stella, inabidi tuwe mvumilivu kwa sababu wanaume ndio wapo hivyo hivyo. Nimechoka, sijui hata nifanye nini. Benita anazidi kumsihi awe mvumilivu. Stella anaamua kumsikiliza rafiki yake Benita na kuamua kuwa mvumilivu. Siku ya leo Mike kamtembelea rafiki yake Charles na Charles anamwambia, oya Mike, kuna dogo ameingia humu ndani, yani ni kivuruge. Mimi nafikiria kumtimua tu dogo. Lakini Mike anamwambia, Charles, hivi una akili kweli? Umeniambia ni binti yako, alafu unataka umtimue. Yaani unampeleka wapi mtoto mdogo? Charles anamwambia, hivi unadhani ni mtoto mdogo? Yaani anaongea huyu mtoto balaa, yani kameza CD. Hii sio poa. Anyway, najua mtoto anafanya mchezo na mama yake. Kuna mchezo unafanyika hapa na nitaenda kufanya DNA. Nikigundua sio mtoto wangu, nitamtimua. Ila Mike anazidi kumwambia vyovyote utakavyofanya, lakini kitu kibaya kisimtokea huyu mtoto. Usiku Charles akiwa amepumzika, mlango unagongwa kwa nguvu. Charles anashtuka na kwenda kuufungua. Michelle anaingia, tena anaingia kwa fujo. Charles anamuuliza, wewe vipi, si usiku sasa hivi, nenda ukalale. Lakini Michelle anamwambia, usingizi sipati, nina njaa, twende ukanipikie chakula. Jamani Michelle, hivi unajua sasa hivi ni saa ngapi? Tumekula jioni Michelle. Niache bwana nipumzike. Baba, mimi nina njaa. Michelle, sikia, ni muda umeenda sana, hebu nenda kapumzike, niache mimi nilale. Michelle baada ya kuona babake amsikilizi, basi kaamua kupanda kitandani, anaamua kulukaluka huku akiimba, baba nina njaa, baba kanipikie, baba nina njaa. Basi Charles akaona hili ni tatizo hili, yaani akaona hii ni kesi kabisa, akaamua kunyanyuka na kwenda naye jikoni. Baada ya kufika jikoni, kulikuwa hamna vitu vya kupika, lakini Michelle anazidi kusema mimi nina njaa, nataka chakula. Basi Charles akaamua kwenda kumtafutia chakula, ila Michelle baada ya Charles kurudi, Michelle anashika chakula na kumuuliza, chakula gani hiki? Sasa mimi nitashiba, kwanza chakula kimeungua, siwezi nikala hiki chakula. Charles kakasirika mbaya mbovu, kampiga jicho hilo. Michelle kanyanyuka kwa dharau na kumwambia, sikia, ukimaliza kupika chakula kingine utaniambia, mimi nipo chumbani, sawa? Yani Charles anazidi kuchoka, yani ile ndio unasikia mtoto tunaye au hatuna. Katika siku nyingine tena, Charles anaingia na piskali ndani. Michelle anauliza, he, mnaenda wapi? Basi yule bidada anauliza, Charles, kumbe una mtoto mdogo ndani na uniambii, eti umekuwa mkimya kwangu, si ndio? Ila Charles anazidi kumplease, anamwambia, tulia, huyu ni binti yangu tu, wewe tulia. Lakini Michelle anadakia na kumwambia, sikiliza Sangafyusi, kusanya miguu yako na utoke humu ndani. Humu ndani sio pa malaya, sawa? Yaani humu ndani ni pa baba yangu na ni mali ya mama yangu. Kwa hiyo naomba kusanye hizo nguo laka zako, alafu shwa, umenielewa? Bidada akaona humu ndani leo pa moto, akaamua kukusanya kama alivyoambiwa avikusanya, akavipeleka nje bwana. Yaani shwa. Baada ya bidada kuondoka, Charles anamuuliza Michelle, hivi una shida gani? Lakini Michelle anamwambia, usinyoshe kidole, uwe mtoto usinipande kichwani, sawa? Lakini Michelle anamwambia, sikia nikwambie, kama mimi nikiendelea kuwa humu ndani hauwezi kufanya dhambi yoyote mimi nikiwemo, sawa? Nahisi umenielewa. Charles anazidi kujiuliza, balaa gani tena ili ndani kwangu? Yaani nyumba yangu bado napangiwa. Katika siku nyingine tena, David akiwa na Stella wanatoka supermarket, njiani wanakutana na Annie. Annie anakimbia na kumkumbatia David. Oh baby, nimekumisi za siku. David anamshika na kumkisi, anamkumbatia na kumwambia, oh, nimekumisi pia, ulikopo wapi? Nimekutafuta sana. Yaani mshikaji bila hata kuwa na aibu anakumbatiana na demu na kupigana mabuso mbele ya Stella. Alafu kumbuka Stella ni mpenzi wake. Oya, sikia tuko wengine, ila omba isikukute. Siku ya leo Stella uvumilivu unamshinda, anaamua kuzuia, anamuuliza David, David, upumbavu gani unafanya? Kwa nini uniheshimu? Yaani unakumbatiana na mwanamke mwingine mbele yangu? David, ni nini hiki? Basi yule bidada anaingilia, wewe mbona kama chizi? Mbona kama unalopoka lopoka? Hivi hujioni kama upendwi? Basi David anaingilia, anamwambia Stella, nishakukataza kuingilia uhuru wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Nitakuvuruga, umenisikia Stella? Lakini Stella anazidi kufoka, anamwambia David, mimi nimechoka, unanionea bwana, mimi nina moyo na mimi ni mwanamke bwana, kwa nini unanitesa hivi? Lakini David anazidi kumwambia, kwa hiyo uelewi? Nakuuliza uelewi? Bidada na David kwa dharau wanamshambulia Stella. Stella uvumilivu unamshinda, anataka kumvamia bidada. Basi David anamsukuma Stella na kudondoka chini. Alafu bila kujali, David anamchukua Annie na kuondoka. Yaani anaondoka na kumwacha Stella chini huku akiwa ameumia. Oya, sio poa. E bwana, kweli Mungu si Asumani. Baada ya David kuondoka, basi Chaza anatokea na kumwokoa Stella, anamnyanyua na kumsaidia, anampeleka hospitali. Maskini Stella anaumia sana, mapenzi anayopitia anamtesa, yani da. Anyway, kuna muda inabidi ujifunze kuachia kamba itakayokusogeza ili uweze kupata kamba itakayokuvusha. Baada ya Chazi kumsaidia Stella, basi anaamua kumrudisha nyumbani.
Stella anafika maeneo ya nyumbani, anazidi kumshukuru sana Charles, lakini Charles anamuuliza, una uhakika utakuwa sawa? Stella anamwambia usijali, nitakuwa sawa, nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Basi Stella anamwaga Charles na kuamua kuelekea kwa David. Ila tuacheni masiala. Stella na moyo, yani kasukumwa alafu tena bado karudi. Stella baada ya kuingia ndani anashangaa mabegi yake yametolewa na David anashuka kwa hasira huku akimuuliza, ehe, umerudi kufanya nini? Unamtilia nani huruma? Eti nakuuliza, umerudi kufanya nini? Lakini Stella anamuuliza, David, mbona sielewi, kwa nini mabegi yangu umeyatoa? David anamwambia, hivi umechanganyikiwa? Wewe ni chizi, sikiliza, sikutaki ndani kwangu. Basi Stella anamwambia, David, hebu acha masiala bwana, wewe ndio umenitoa kijijini, eti sina sehemu ya kwenda, nisamehe basi kama nimekosea, samahani David. Lakini David anamwambia, sikia, hilo sio tatizo langu, ni matatizo yako. Kwa hiyo chukua vitu vyako na uondoke. Nimekwambia chukua vitu vyako na uondoke. Ila Stella anazidi kumwomba msamaha David, anamwambia David, basi sitozungumza kitu kingine chochote, fanya unavyojisikia, mimi sitokufanyia chochote David, naomba unisamehe, sina sehemu ya kwenda. E bwana, David bila huruma anamsukuma Stella na kumtoa nje, yani anamfukuza. Oya, sio poa. Charles akiwa njiani anagundua Stella alisahau simu yake. Basi Charles anaamua kugeuza ili amrudishie Stella simu yake. Maskini Stella ametimuliwa na mabegi yake na hajui sehemu ya kwenda. Stella akiwa anatembea kwa huzuni, ghafla gari ya Charles inasimama pembeni yake. Charles anashuka na kumwambia Stella, oh, sorry, ulisahau simu yako kwenye gari langu. Basi Stella anaichukua na kumwambia asante, asante sana. Lakini Charles anamuuliza, vipi, mbona una mabegi? Lakini Stella anamwambia, ni story ndefu, sijui cha kufanya, sijui sehemu ya kwenda, yani nimechanganyikiwa, nimefukuzwa. Ila Charles anamuuliza, oh, sawa, lakini si unaweza ukawa na familia au marafiki maeneo haya? Hapana, mimi sina. Yani nilikuwa nikimtegemea David, yeye ndo alinitoa kijijini akanileta hapa, namfahamu David tu peke yake. E bwana, unajua mchongo utakaa vipi? Tupozi kwanza, alafu tu relax. Angalia hapo juu, kuna maneno yameandikwa subscribe, hebu yabonyeze kwanza. Pembeni je, kuna kikengele, kibonyeze na iko tayari eh? Okay, sasa let's go. Charles baada ya kusikiliza stori ya bidada, basi anafikiria kisha anaamua kumsaidia, anamwambia okay basi, utaenda na mimi, twende nyumbani kwangu. Stella anamwangalia Charles kisha anamshukuru, anamwambia asante, asante sana, Mungu akubariki. Je, unahisi kuna chochote kitaendelea kati yao wawili? Anyway, mimi sijui, niandikie kwenye comment hapo chini. Sasa baada ya kufika nyumbani, Charles anamkaribisha Stella, anamwambia karibu, hapa ni nyumbani kwangu, jisikie upo huru, twende nikakuonyeshe chumba cha wageni. Basi Stella anamwangalia Charles na anamwambia nashukuru sana, Mungu akubariki. Yaani sijui namna ya kukulipa, ila Mungu atakulipa tu mwenyewe. Basi Charles anamwambia usijali, haina shida, twende nikakuonyeshe chumba cha wageni. Katika siku nyingine tena, Charles akitoka chumbani anasikia harufu nzuri sana ndani. Anajiuliza, ni nini hiki? Charles anaamua kuelekea jikoni. Anamkuta Stella amepika chakula kizuri sana. Charles anamuuliza, wewe ndio umepika? Umeamka saa ngapi? Stella anamwambia, za asubuhi Charles. Ni kawaida yangu mimi kuamka mapema. Nimeandaa chakula kizuri kwa ajili yako. Kama hutojali unaweza ukapata chakula kabla hujaelekea kazini. Charles anamwambia usijali. Anamaliza kuongea na Stella kisha anatoka jikoni. Michelle anatoka chumbani anakutana na Charles, anamwambia baba shikamoo. Charles anamwambia marahaba. Michelle anamwambia baba kuna harufu nzuri. Utakuwa umenipikia chakula kizuri, si ndio eh? Michelle anaamua kumwacha babake na kuelekea jikoni. Baada ya kufika jikoni anashangaa kukuta sura ngeni. Michelle anamuuliza wewe ni nani? Stella anamjibu habari, jina langu mimi ni Stella. Michelle akiendelea kumshangaa Stella, Charles anaingia jikoni. Charles anamwambia Michelle, Michelle, huyu ni mgeni wetu anaitwa Stella. Stella, huyu ni binti yangu anaitwa Michelle. Michelle anamuuliza babake, yaani baba, umeleta mwanamke mwingine tena humu ndani? Lakini Stella anadakia, anamwambia hapana, hajaleta mwanamke mwingine, mi ni rafiki wa baba yako. Basi Michelle anakubali, anamwambia oh, okay. Basi Stella anazidi kuzungumza na Michelle na kumwambia wasaidiane kupika, lakini Michelle anamwambia mimi sijawahi kupika. Ila Stella anazidi kumwambia utajifunza, njoo tusaidiane hapa. Michelle anakubali, lakini anamwambia inabidi mfundishe baba yangu kwanza kwa sababu hajui kupika hata chai. Charles anamuuliza unasemaje? Lakini Michelle anauliza kwani nadanganya? Sema nadanganya. Basi Michelle na Stella wanabaki jikoni kwa ajili ya kuendelea kupika. Wamejikuta wamekuwa marafiki ghafla, yani wamefurahi zaidi. Hello. Wakiwa mezani, Michelle anaanzisha, baba, unaona chakula cha Auntie Stella kilivyo kizuri, sio kama madudu yako unayoyapika.
Lakini Charles anamwambia, na wewe jifunze kupika. Yaani ni binti lakini hujui kupika. Unatakiwa ujue kupika, wewe ndio binti. Michelle anamwambia, ndio, Auntie Stella ni rafiki yangu, atanifundisha vitu vingi, yani atanifundisha na nitakupita. Lakini Charles anazidi kumwambia, una bahati umepata mtu kukuokoa, ungekonda. Baba, lakini mimi ni mtoto. Sasa hivi ndio naona kuwa ni mtoto na majibu yako yote unayatoaga humu ndani. Nyo, ona bichwa lake kwanza. Baada ya muda, Stella na Michelle wamezidi kuwa marafiki. Siku ya leo wamekaa huko akifanya homework pamoja, yani ni 1 2 3, kwa 2 2 kwa 2 2, yani 2. Baada ya muda, Charles anarudi kutoka kazini, anamkuta Michelle amekaa pamoja na Stella huku akifanya homework. Charles anawaangalia kisha anaendelea na shughuli zake. Katika siku nyingine tena, leo Mwamba kavusha bwana, yani taratibu, nyata nyatu nyata nyatu. Mwamba anafanya siri ili Michelle asije akamuona. Sasa akiendelea kuvusha, ghafla Stella akawaona. Stella anaonekana kukipenda. Sasa sijui kwa nini akupenda. Anyway, let's go. Sasa Mwamba baada ya kugundua bidada akakasirika, akaamua kuelekea jikoni, anazuga kama anatafuta kitu. Baadaye anajiongelesha, anamwambia samani, najua kweli nimekosea, sitaki kuleta mwanamke Michelle akiwa ndani, lakini ninazidiwa, nitafanyaje? Lakini Stella anamwambia ni nyumba yako, hakuna mtu akukupangia, hata usijali, hakuna chochote ulichokifanya kibaya. Mwamba anazidi kujingatangata, lakini Stella anamwambia sikiliza, fanya kitu kizuri kwa ajili ya binti yako, lakini usifanye kwa ajili ya kuogopa. Kuwa huru, hii ni nyumba yako, hakuna kukupangia. Katika siku nyingine tena, Charles akiwa ametulia, Michelle anarudi kutoka shuleni, anaonekana akiwa analia. Charles anamuuliza, Michelle, vipi mbona unalia? Shuleni watu wananitania, mimi sina mama, watu wanakuja kutembelewa na mama zao, kwa nini mimi sina mama? Mamangu mbona haji kunitembelea? Lakini Charles anamwambia, sikia Michelle, mama yako yuko busy, alafu mama yako aishaolewa na mtu mwingine. Basi Michelle anazidi kulia, anamuuliza babake, baba, kwa nini hukumuoa mama kabla hajaolewa na mtu mwingine? Akiendelea kulia, Michelle anataka kuzungumza na mama yake. Charles anampigia, Michelle anamuuliza mama yake, mama, ni kweli umeolewa na mtu mwingine? Mama yake anamjibu, ndiyo. Lakini Michelle anamwambia, mama, mimi nataka niwe na baba na mama, nataka tuwe na familia iliyokamilika. Kwa nini mnanifanyia hivi? Basi Michelle anazidi kulia na kuamua kukimbilia chumbani. Charles anaamua kumfuata binti yake, lakini Michelle anamuuliza, baba, rafiki zangu wote wana familia iliyokamilika, kwa nini nyinyi mnanifanyia mimi hivi? Mimi naumia. Basi Charles anajitahidi kumbembeleza binti yake na akimtaka anyamaze ili mambo mengine yote yakae sawa. Baada ya kumaliza kuzungumza na binti yake, Charles anatoka chumbani huku akiwa na huzuni. Inabidi tu umfanyie mtoto kile anachotaka, lazima mtafutie mama. Mtoto sasa hivi anaelewa, kwa hiyo fanya kitu cha msingi Charles kwa ajili ya mtoto wako. Lakini Charles anamwambia, yani nioe, nipate ndoa kwa nani? Mimi siamini kwenye mapenzi, ni vipi nitaenda kuoa? Lakini Stella anazidi kumwambia, ndoa si mapenzi tu, ndoa ina vitu vingi, ina heshima, ina nidhamu, ina kuthaminiana na kushirikiana pia. Kwa hiyo fikiria Charles, fanya kitu cha msingi kwa ajili ya binti yako. Mbona kama Stella kuna kitu anapalilia vile? Kwani kuna kitu anahitaji? Anyway, mimi sijui. E bwana, basi yale maneno ya Stella yalimfanya Charles akose usingizi, yaani usiku ulikuwa mrefu sana upande wake. Katika siku nyingine tena tunamwona Stella akikunja nguo zake. Basi Charles anaingia, anamuuliza, vipi, mbona unakunja nguo? Nimekaa na wewe hapa muda mrefu, inabidi sasa hivi nitafute tu sehemu ya kwenda. Lakini Charles anamwambia, unaenda wapi? Sisi tushakuzoea. Binti yangu ashakuwa rafiki yako, anakupenda, utamwachaje peke yake? Sikia Stella, kama kuna kitu tumekukosea basi tusamee, tafadhali baki na sisi. Lakini Stella anazidi kumwambia, Charles, mimi sitaki kuwa mzigo kwako, naona kama nakuongezea majukumu. Charles anamwambia, hapana, usiseme hivyo, baki na sisi, usiondoke, sawa? Basi Stella anamsikiliza Charles na kuamua kubaki. Usiku Stella akiwa amelala, anasikia mlango unagongwa. Stella anaamka na kwenda kufungua, anashangaa Charles anaingia, ni usiku mrefu sana. Stella anamuuliza, Charles, vipi, kulikoni? Lakini Charles anamwambia, samani, naomba kuongea na wewe. Nimeshindwa kulala, nahofia. Stella anamuuliza, ni kuhusiana na Michelle? Ndiyo, binti yangu ananinyima usingizi, sijui namsaidiaje. Lakini Stella anamwambia, mtafutie familia, anahitaji mama. Kwa nini unamfanyia hivyo mtoto? Hebu mtafutie mama. Charles anamwambia, hata mimi nafikiria hivyo hivyo, lakini naomba nikuombe kitu. Charles, niambie. Stella, naomba uwe mama mtoto wangu. Yaani naomba uwe mama Michelle. Mama Michelle, inawezekanaje? Yaani mimi na wewe tuwe mke na mume? Hapana, sijamaanisha uwe mke, ila nataka uwe mama. Wewe ni mtu sahihi sana kwa Michelle. Umenishauri vitu vingi na una upendo kwa muda mchache na binti yangu. Naomba uwe mama mtoto wangu.
Stella anamuuliza, kivipi sasa? Natamani nikupe kazi, yani tuingie mkataba. Wewe unakuwa special kwa ajili ya mtoto wangu, yani unakuwa mama mtoto wangu na nitakulipa. Tafadhali naomba ukubali, naomba ufanye hivyo. Lakini Stella anamwambia, inawezekanaje hii? Mimi na ndoto zangu na vitu vyangu nataka kutimiza, kwa nini unanifanyia hivi? Charles anamwambia, haina shida, vitu vyako utatimiza vyote, mimi sitakuingilia katika vitu vyako, tunafanya kama mkataba, wewe utakuwa busy na Michelle tu, please naomba unisaidie. Baada ya mazungumzo, Stella anaamua kwenda kwa Benita kumwomba ushauri juu ya kitu alichomwambia Charles. Benita anamwambia, Stella, hii ni nafasi, hebu itumie. Mtu anakuambia ni mkataba, akuingilii, akufanyi kitu chochote. Kuwa na akili, sawa? Hiyo ni hela hiyo. Kubali, kubali sawa, lakini hakikisha mna saini, mnaenda kwa mwanasheria. Sawa, kubali, kubali Stella. E bwana, Stella akafikiria, baada ya muda akakubali. Tunaona ameenda kwa mwanasheria na kusaini mkataba kwa ajili ya ndoa, kwamba Stella anaenda kuwa mama tu, no kwichikwichi, we kuweza. Baada ya mkataba, mama Michelle, yani Stella, anambembeleza binti yake kula chakula, lakini binti yake anaonekana kuwa mnyonge. Stella anajitahidi kumbembeleza. E bwana, katika siku nyingine tena Stella akiwa sebleni akimsubiri Charles, ni usiku mrefu sasa. Charles anarudi na piskali nyingine, anamuuliza Stella, vipi hujalala? Michelle kalala? Stella anamwambia ya, amepumzika. Okay, tunaomba utuletee chakula pamoja na kinywaji, sawa? Kimbembe kinaanzia hapa. Baada ya Stella kumwona Charles amekuja na binti mwingine, Stella anaumia sana. Anarudi jikoni anajiuliza, hivi Charles ananichukuliaje? Kweli kanifanyia nini hivi? Mimi nipo ndani, bado ananijia na mwanamke mwingine. Hii maana yake nini sasa? Mimi siwezi bwana. Hii ndoa siwezi. Kama vipi bora ivunjike tu. Oya. Yaani Stella kaisha sahau kama ndoa yake ni ya mkataba na yeye yupo special kwa ajili ya Michelle tu. Ila mimi nilikuuliza, we kuweza? Asubuhi Michelle anajiandaa kuelekea shuleni, ila Michelle anauliza, baba yuko wapi? Bwana kunywa chai mwenyewe, baba yuko wapi? Lakini Stella anamwambia, ah, kunywa tu, babako amepumzika. Michelle anamwambia, hapana, nataka ninywe chai na baba. Yuko wapi? Ngoja nikamfuate. Stella anamwambia, Michelle tulia basi, ngoja nikakuitie, ngoja niende mimi, endelea kunywa chai. Sawa mtoto mzuri eh? Stella kaamua kufunika kombe ili mwanaalamu apite, anajua kabisa kule ndani kuna mzigo. Stella anaamua kwenda kumuita Charles. Baada ya kufika mlangoni anagonga sana, lakini Charles hafungui. Stella anaamua kuingia ndani. Stella anamuita Charles, lakini anashangaa Charles haamki. Anazidi kumuita Charles, Charles, amka Charles. Stella baada ya kugundua Charles haamki, anakimbia huku akiomba msaada. Maskini Charles leo kakutana na mtoto wa Tabata, sijui kamvesha. Baada ya kutoka hospitali, Stella anakuwa mkali kwa Charles, anamkaripia, ona Charles unachokifanya, ujinga tu. Hivi wewe una akili gani wewe? Unataka uniache mimi na Michelle, si ndio? Unategemea Michelle atabakije? Charles anauliza, kwani kuna nini? Acha ujinga, yule mwanamke wako uliyekuja naye jana amekuwekea sumu, bado kidogo ufe. Ungekufa je? Nakuuliza, ungekufa tungebakije sisi? Kwani unafanya hivi Charles? Mimi nipo ndani, alafu unanifanyia hivi kweli? Charles anamuuliza, ameniwekea sumu hivi? Charles, fikiria kama ungekufa mtoto wako angebaki na nani? Yaani tungebakije mimi na mtoto? Si ungenipa kesi mimi? Yaani wewe unafanya vitu vyako tu au wazi au fikiri chochote. Kama umezidiwa, mimi si nipo, si ungeniambia hata. Charles anamuuliza, umesema? Hapana, sijasema kitu, sijasema kitu. E bwana, kumbe Stella kashampenda Charles, yaani ana wivu, anampenda. Ona sasa, kajikanyaga kwenye mazungumzo, kasahau kama mkataba wao ni kwa ajili ya kuwa mama tu wa Michelle. Katika siku nyingine tena, Stella akitembea na Charles, njiani anakutana na David. Stella, Mungu wangu, hivi ni wewe? Unafanya nini hapa David? David anamwambia, Stella, nimekuwa nikikutafuta sana, nimekuwa nikikutafuta mpenzi wangu, ulikuwa wapi? Sikia Stella, naomba unisamehe. Tafadhali Stella, nisamehe, naomba urudi nyumbani. E bwana, unakumbuka nilikwambia kwamba kuna muda inabidi ukubali kuacha kamba inayokusogeza ili upate kamba itakayokuvusha. Ona sasa, kuna siku tu ile kamba iliyokusogeza itatamani ikuvushe na itakuwa imepotea. Ona sasa David sasa hivi anavyojikanyaga baada ya kumwona mtoto kanawa, yani kanawili, akiwa kwenye mikono salama ya Charles. Baada ya David kumaliza kujikanyaga, Stella anamwambia David, nisikilize kwa makini, mimi nishakusamehe, lakini iko unachokisema hakiwezi kurudia tena. Unaniona hapa nilipo, nishaolewa na huyu ndo mume wangu. In short, hatuwezi kuwa pamoja tena. Ulivyonifanyia vinatosha. Nimekusamehe baba, nenda salama. Sawa eh? Lakini David anazidi kumsumbua Stella. Charles anaingilia, anamwambia oya, kaa mbali. Stella anamwambia sikia David, huyu mwamba unayemuona hapa sio kama wewe, anajali, ana upendo, ana heshima, Tafuta malaya wako uliokuwa unawataka, endelea kuishi nao. Naamini umenielewa. Naomba ukae mbali, kuwa na maisha mema. Nikukumbushe tu, ukisema cha nini kuna watu wanajiuliza watakipata lini, na wakikipata wanakitunza, na ukikiona tena utakitamani. Ona sasa David. Katika siku nyingine tena, Chazi akiwa ametulia, Stella anakuja na kumwambia, samahani Chazi, kesho nitakuwa na kikao, naomba utanisaidia kwenda kumchukua Michelle shuleni. Oh, hamna shida, nitaenda, usiwaze. Alafu sikia, nisaidie maji ya kunywa. Baada ya Stella kuleta maji, anapotaka kuondoka, Chazi anamvuta mkono. Mama. Chazi anamwambia, Stella, samahani, tuangalie movie pamoja. Kwa nini? Chazi anamwambia, nimekuwa mpweke tu, naomba tukae pamoja. Basi Stella anakubali na kuanza kuangalia movie pamoja. Kwa mbali nasikia kawimbo fulani hivi ka Jay Melody. Usiniulize nimesikiaje. Baada ya muda mrefu wanajikuta anyway, au basi. Ila mtoto pisi jamani. Ona jicho hilo. Oya. Hata kama ni wewe. E bwana, uvumilivu ukawashinda. Bado kidogo inase. Aya, da, tatizo mkataba, ila ipo siku, niamini mimi. Baada ya muda mrefu wakajikuta wamepitiwa na usingizi na wakalala pamoja. Siku ya kwanza hiyo nihesabie, ya tatu utaniambia. Katika siku nyingine tena Mwamba kavusha, kachelewa kwenda kumchukua mtoto shuleni. Sasa ni hivi, baada ya Mwamba kuchelewa kwenda kumchukua mtoto shuleni, wakaja wauni wakamteka mtoto. Mwamba baada ya kufika shuleni anakuta mtoto tayari kaishachukuliwa. Mlinzi anamwambia, mbona limekuja gari kama la kwako likamchukua mtoto? Basi Mwamba akagundua kuwa mtoto katekwa. Charles baada ya kurudi nyumbani, kimbembe sasa, kitu kikawaka. Stella hataki kuelewa, anamuuliza mtoto uko wapi? Lakini Charles anamwambia, nimechelewa kidogo tu, nimeenda nimeambiwa amechukuliwa. Lakini Stella anamwambia, sikuelewi, nilikwambia uende ukamchukue mtoto na muda nilikutajia, unajua kabisa ulikuwa wapi, namtaka mtoto. Charles anajaribu kujitetea, kuna sehemu nilipita tu mara moja. Lakini Stella anamwambia, sikia wewe utanikoma leo, namtaka mtoto, nakwambiaje humu ndani ukai, namtaka mtoto. Charles kichwa cha moto, anajiuliza tu huyu mtoto na mkataba angekuwa wa kwake je? Sasa baada ya muda washikaji wakampigia simu Charles wakamwambiaje anatakiwa apeleke milioni 20 na ndani ya siku 2 tu. Sasa Charles akaamua kuweka kikao pamoja na rafiki yake akiwepo na Stella. Sasa mzigo mimi nitaupataje? Lakini Stella anazidi kumwambia Charles, sikia Charles, usinichanganye, tafuta hizo hela uwape, mimi namtaka Michelle hapa, yani ninayemtaka hapa ni Michelle. Mike anamwambia sikia Charles, tutafanya kitu, hizo hela tutazipata tu. Charles anamwambia hizo hela sio shida, lakini wanataka hizo hela apeleke Stella, je wakimuua? Lakini Stella anamwambia haina shida, mimi nitaenda, tafuta hizo hela, mimi namtaka hapa ni Michelle. Mike anamwambia Stella, sikia hilo ni tatizo. Lakini Stella anazidi kusema mimi sijali, haijalishi, tafuteni hizo hela mimi mnipe, nitapeleka, nitaenda mwenyewe. Wajomba wanaganda, wanasema du, mama mtoto kasema sisi ni wakina nani? E bwana, tangu Michelle apotee chakula kipiti kabisa kwa Stella. Charles anajitahidi kumbembeleza Stella, lakini Stella anamwambia nitakulaje na sijui Michelle kama amekula au hajala. Wewe unajua mtoto amekula nini huko? Unajua amelala wapi? Unajua nini amemfanyia? Hebu usinichanganye. Namtaka Michelle. Hii ngoma sasa ishakuwa ngumu kwa upande wa Charles. Yaani huko Stella hataki kula na hajui Michelle yuko wapi. Hii ndo anasikia mama wa kambo anampenda zaidi binti yangu kuliko mama yake. Stella baada ya kuingia chumbani anajikuta kuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Anamuwaza Michelle, anakumbuka alivyokuwa akifanya wote kazi, anakumbuka alivyokuwa akicheza. Mawazo anamfanya Stella alie, yani analia kwa uchungu sana. Anaumia, anaumia moyoni mwake, anamhitaji Michelle. Charles anakuja na kumbembeleza Stella, lakini Stella anazidi kulia, anamwambia mimi siwezi kuishi bila Michelle, namhitaji Michelle wangu, naomba ukaniletee Michelle. Ee Mungu, maombi yote nisikilize, lakini hili lisikilize zaidi. Naomba unipatie mke kama huyu. Amen. Sasa baada ya mtonyo kupatikana, Stella anamwambia niko tayari, lakini Charles anamuuliza una uhakika uko sawa? Uko tayari kufanya hili jambo? Stella anamwambia ndio, niko tayari, nipatie pesa. Stella anachukua begi la hela na kuamua kuondoka. Mike na Charles wanazidi kumwangalia ila wanamhurumia. Endelea kusogea. Stella anamwambia sawa sawa. Baada ya kufika wanamwambia weka begi la pesa chini. Jamani, yuko wapi Michelle? Namtaka Michelle. Baada ya jambazi kuchukua pesa, Michelle anaachiwa. Michelle anakuja na kumkumbatia Stella. E bwana, huwezi amini, kumbe David ndo amechonga huo mchongo bwana. Baada ya kupata pesa, anampiga risasi Stella na Stella anaanguka chini. Kwamba Stella ndo amekufa. Maskini Stella. Charles pamoja na Mike wanakuja kumchukua Stella, wanamkuta amedondoka chini na Michelle akiwa analia. Kwa haraka wanamchukua na kumwaisha hospitali. Baada ya kufika hospitali, Charles anamwambia Mike, hivi itakuwaje kama Stella atakuwa amekufa? Kweli mwanamke anayemjali mtoto wangu, anampenda mtoto wangu kama mtoto wake. Kweli huyu ndo mwanamke wa pekee kwangu. Hapana, Mungu, naomba asife, asife Stella.
Wakiendelea na mazungumzo, dokta anakuja, anamwambia Charles pamoja na Mike, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa, tumempoteza Stella. Haiwezekani, haiwezekani, Stella hawezi kufa, hawezi kufa Stella. Charles analia huku akiingia ndani, anakuta Stella ishafunikwa. Charles haamini, anafunua shuka na kumkuta kweli ni Stella akiwa ametulia tuli, wala haongei. Maskini Charles analia kwa uchungu, analia sana, anamwambia Stella, amka, huwezi kuniacha hivi. Stella, tafadhali amka Stella, Stella, Michelle anakuhitaji Stella. Charles anajitahidi kutikisa kitanda, anamtikisa Stella akiamini kuwa ataamka, lakini anamwambia Mungu, Mungu tafadhali, naomba niamshie Stella. Sijawahi kuomba katika maisha yangu yote, lakini nakuomba kwa hili tu, naomba unisikilize Mungu, namhitaji Stella, muamshe Stella, namhitaji mama wa mtoto wangu. Baada ya muda akiendelea kumtikisa Stella, anashangaa kumuona Stella akigeuka. Charles anatulia, anaanza kumuita dokta. Dokta, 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 Stella kaamka, dokta. Baada ya wiki mbili, Charles anaandaa bonge la surprise kwa ajili ya Stella, yani mixer vimaputo, vimaua, anamleta ndani. Stella, sikia, wewe ndio mwanamke wa pekee zaidi kwangu, ni mwanamke ninayekupenda. Umemjali zaidi mtoto wangu kuliko mama yake. Sikia Stella, naomba nikuoe. E bwana, kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada. Naomba ni saini umzigo alafu niweke down. Langu jina mimi naitwa Dee na hii ni Medee Media. Okay, sasa tukutane katika stori ijayo.
Show me wait, I beg.
Show you way.
Yeah. Show me wait.
Get out of my house.